Mashindano ya The Angeline Jimbo Cup msimu wa 8 yameanza kutimua vumbi hii leo na rasmi yamefunguliwa katika uwanja wa Buswelu, ambapo tumeshuhudia mchezo wa kwanza kati ya wenyeji Buswelu dhidi ya Bodaboda ukimalizika kwa timu ya Bodaboda kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa mara baada ya mtanange huu kutamatika, mgeni rasmi katika mchezo huo ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, John Nziranyingi, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Timu zote ziko vizuri na zimefanya maandalizi mazuri, kwa sababu imekuwa ni mechi kwa maana ya game yenye ushindani, na ukiangalia pande zote mbili kwa maana ya timu mbili kati ya Bodaboda na timu ya Buswelu, zote hakika zilikuwa zina sifa ya kuja kushiriki ligi hii, kwa maana huko walikotoka chini wamepambana kwa ngazi ya mitaa na hatimaye wamefika hapa. Kwa hiyo mimi niseme kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, timu ni zenye ushindani. Moja ya kwanza, uwepo wa ligi hii kama mlivyosema ni msimu wa 8 wa The Angelina Foundation, kwa maana ya ligi ya Angeline Mabula. Ni msimu wa 8 ambao kimsingi ukijaribu kuangalia misimu yote 7 iliyopita kuna utofauti mkubwa sana. Na mimi niseme kwamba kwa hiki kinachofanyika, kama nilivyosema wakati nafungua, si tu kwa maana ya kuimarisha afya za wachezaji, bali pia inajenga amani, inajenga mshikamano. Lakini nilizungumza pia juu ya uandikishwaji wa daftari la mpiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii nayo pia itaenda kusaidia sana kupitia kusanyiko hili. Lakini sambamba na hilo, kupitia michezo hii nilisema toka awali kwamba kupitia hapa tunapata vipaji, vipaji vinaonekana, na kama ambavyo tunafahamu sote, Mwanza tuna timu ya ligi kuu ambao ni Pamba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, kwa maana ya viongozi wa timu yetu ya Pamba, waweze kufika, wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mashindano haya ya ligi ya jimbo la Ilemela.
Baada ya matokeo hayo, manahodha wa timu zote mbili nao pia wakapata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo wanayatazama mashindano na malengo makubwa ambayo wako nayo katika mashindano haya ambayo yamezinduliwa hii leo katika uwanja wa Buswelu jijini Mwanza.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Kwa majina naitwa Kafura Kasirasi, kapteni wa Buswelu. Naweza nikazungumzia ni mistake ndogo ndogo. Mashindano ya mwaka huu hayako magumu sana kama msimu uliopita. Tumefanya mistake moja, wapinzani wameitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuscore. Ni moja ya mchezo tu.
Ni ishara gani sasa mchezo wa kwanza mnapoteza, mnaona mnakuelekea pengine mtaweza kupita hatua ya makundi ama?
Ni kama nilivyosema mwanzo, ni mechi. Kwa hiyo mechi ya kwanza tunakubali tumepoteza. Tunaenda kujipanga, bado tuna mechi mbili mbeleni. Tunawaahidi wana Buswelu tutafanya vizuri na tutafuzu. Tuna timu nzuri.
Kwa jina naitwa Frank Lista Mtapulo. Mechi ilikuwa ngumu upande wetu, ilikuwa ngumu sana, wapinzani wazuri. Sema tumejitoa sana, tumejituma, tumefuata maelekezo ya walimu walivyotuelekeza na tumefanikiwa kupata ushindi. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu sana. Wametuzidi maeneo mengi sana. Nafikiri tukirudi mazoezini tutarekebisha zaidi ili mechi zinazofuata zisiwe ngumu kama hii.
Matarajio yenu ni nini?
Matarajio yetu ni kufika mbali, ikiwezekana tuchukue kabisa huu ubingwa, ndio matarajio yetu.
Ni msimu wa kwanza wa jimbo wa Angeline Jimbo Cup kushiriki nyinyi, pengine mashindano kwanza mnayaonaje?
Mashindano ni mazuri, naona yanatupa motisha sana na tutaendelea kupambana. Naona mashindano yako vizuri, waandaaji wameandaa mashindano vizuri na sisi tunawashukuru kwa kuandaa mashindano. Hii ni fursa kwa sisi vijana, tutapambana mpaka mwisho, tuone mwisho utakuwaje. Hii mechi ndio ilikuwa inatupa mwongozo. Tunaona tumeanza vizuri, kwa hiyo nafikiria tutavuka makundi. Tumebakiza mechi zingine, tunatarajia tufanye vizuri ili tuendelee kwenda mbele.
Unawaambiaje bodaboda sasa?
Bodaboda kwanza ni chombo cha usalama. Tuendeshe tu vizuri bodaboda. Pia bodaboda ni fursa kwa vijana, ni kazi kama kazi zingine.
Mmeshiriki kwa mara ya kwanza, pengine mnamwambiaje sasa mheshimiwa mbunge baada ya kuwapa nafasi ya nyinyi bodaboda kuweza kushiriki mashindano kama haya?
Sisi tunamshukuru sana. Kwanza ameona mbali, ametuheshimisha bodaboda. Kwa nilikuwa namshukuru sana. Namshukuru sana, sina mengi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza.